Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameitaka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kushirikiana na wafanyabiashara pamoja na taasisi za sekta binafsi ili kutengeneza mazingira mazuri ya biashara ikiwemo upatikanaji wa vibali. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameitaka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kushirikiana na wafanyabiashara pamoja na taasisi za sekta binafsi ili kutengeneza mazingira mazuri ya biashara ikiwemo upatikanaji wa vibali. Makamu wa Rais ametoa maagizo hayo wakati wa kufunga maonyesho ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba kwa mwaka huu 2022, ambapo wizara imetakiwa pia kukutana na balozi zote ili kutengeneza kanzidata ya wafanyabiashara.
Jambo la tatu, ninaitaka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara mkafanye jitihada za makusudi kubaini vikwazo vya kibiashara visivyo vya kiforodha vinavyokwamisha biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine za bara la Afrika na hasa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC visivyoendana na sheria au makubaliano yetu. Ninaitaka wizara ishirikiane na wafanyabiashara pamoja na taasisi ya sekta binafsi TPSF kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa taasisi zote za umma kurahisisha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji hapa nchini. Fuatilieni kwa karibu kuona kama kweli urasimu, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vibali mbalimbali vya biashara au uwekezaji nchini, tuhakikishe urasimu unaondolewa kama ilivyoainishwa katika mwongozo wa kuboresha mazingira ya biashara, nadhani mnaita blueprint. Wizara ya Viwanda na Biashara, pande zote mbili za Muungano na TanTrade, ninawaomba mshirikiane na balozi zetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, mkaboreshe kanzidata ya taarifa za biashara na fursa za masoko kwa kuhakikisha ni toshelevu na zinapatikana kwa wakati.
Hafla ya kufunga maonyesho haya ya 46 ya kimataifa Sabasaba yamesindikizwa na utiaji saini wa mikataba mbalimbali na kampuni za kimataifa. Hafla ya kufunga maonyesho 46 ya kimataifa Sabasaba yamesindikizwa na utiaji saini wa mikataba mbalimbali na kampuni za mataifa ya nje, ambapo kati ya mikataba hiyo itafungua fursa ya ujenzi wa viwanda nchini pamoja na uuzaji na ununuaji wa mazao. Baada ya zoezi hilo la utiaji saini wa mikataba, zoezi la utoaji wa tuzo kwa washindi waliofanya vizuri kwenye maonyesho haya likafuata, huku tukishuhudia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa mshindi wa tatu kwa tuzo ya elimu, utafiti na maendeleo ya ujuzi, ambapo nafasi ya pili ikienda kwa Chuo Kikuu cha Mzumbe, huku Chuo cha Uhasibu Arusha kikiibuka mshindi kwa nafasi ya kwanza. Je, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepokeaje ushindi huu? Profesa David Mfinanga ni naibu makamu mkuu wa chuo utawala.
Ushindi wa tatu tumeupokea vizuri tu. Mwaka jana tulikuwa wa kwanza kwenye vyuo vikuu na vyuo vya utafiti, mwaka huu tumekuwa watatu. Tumepokea vizuri na kama unavyoona nilikuwa na Vice Chancellor wa Mzumbe. Mzumbe amekuwa wawili, Institute of Accountants Arusha amekuwa wa kwanza. Kwa hiyo nilienda kuangalia banda lao Mzumbe. Nikamwambia VC twende kanionyeshe nyie mmeshinda kwa nini. Nimeenda nimeangalia pale, nimejifunza vitu. Nimetoka nimeenda Institute of Accountants Arusha, nimeangalia pale, wao sio banda, wako kwenye banda la wizara wanakakona tu kadogo. Nimeangalia pale lakini pia bado nina maswali kuhusu vigezo. Lakini ushindi ni ushindi. Kwa hiyo kuna vitu vingine tumeongea na mkurugenzi hapa kwamba labda hivi tuvifanyie kazi, lakini pia bado swala la vigezo tulifuatilie kwamba ni vigezo gani wanatumia, kwa sababu mimi nikiangalia hapa tumefanya vitu vikubwa sana, lakini labda inawezekana vigezo viko kwenye vitu vingine pia ambavyo labda sisi hatukuviangalia. Kwa kweli hapo bado nina maswali mengi, ila tunaupokea vizuri kwa sababu ushindi wa tatu pia tumejitahidi. Kuna vyuo vingi, kuna Ardhi kuwasikia, kuna MUHAS nimepita pale banda lao zuri, kuna SUA banda lao zuri sana tu, lakini hawakutokea hata watatu. Kwa hiyo tumepokea positive tu na tutafanyia kazi ushindi wenyewe.
Katika hatua nyingine, Shirika la Madini la Taifa STAMICO wamepata tuzo ya ushindi kwa kuwa banda bora kwa kuvumbua nishati mbadala ya mkaa itakayosaidia kutunza mazingira. Dr. Venance Mwase ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Taifa la Madini STAMICO.
Tuzo hii tumeipokea kwa furaha kubwa sana, na kwetu sisi ina maana kubwa sana.
Inatuonyesha kwamba tunaunga mkono kwa vitendo juhudi za Mheshimiwa Rais za kufungua nchi na kusisitiza kuwa tayari kibiashara. Na tuzo hii kama mnavyofahamu ni tuzo ya banda bora kwa ubunifu katika maonyesho haya yote. Ni maonyesho ya biashara ya kimataifa. Makampuni ya kimataifa yalikuwa hapa pamoja na makampuni ya Kitanzania. Kitendo cha STAMICO kuwa banda bora kwa ubunifu inadhihirisha kwamba STAMICO sasa wako tayari kibiashara, sio kitaifa tu, hata kimataifa. Na sio kibiashara tu, ni katika biashara ya ushindani kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli kwetu sisi ni faraja kubwa sana.
Maonyesho haya 46 ya kimataifa Sabasaba yamesindikizwa na kauli mbiu inayosema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.